Karibu sana.
Ya, asante sana.
Aya, asante. Frank Joffrey, afisa habari wa timu ya polisi na kaimu katibu.
Yani hatujalithibitisha sisi.
Ndo subiri.
Yani yeye ndo
Unataka kusemaje? Unataka kusemaje?
Kwa hiyo mnataka mthibitishe kutoka kwangu.
Yeye ndo anatakiwa aliseme.
Ni kaimu katibu wa nini? Wa uwanja wa Polisi Tanzania.
Kaimu katibu mkuu timu ya Polisi Tanzania.
Kaimu katibu mkuu. Unajua tukiona kaimu katibu mkuu hichi kichwa kimoja uage kinakufa au
Vyote kwa pamoja. Kwa sababu wote hao ni watu ambao wako katika secretariat.
unavyo?
Kwa hiyo kama katibu mkuu anakuwa hayupo, katibu msaidizi hayupo, basi afisa habari anachukua majukumu hayo.
Okay.
Kwa hiyo kwa sasa hivi hawa hawapo na kaimu nafasi hiyo ya katibu mkuu.
Na vipi kuhusiana na kikosi, kimeshakuja ama bado?
Kikosi kimewasili tangu jana usiku. Tunamshukuru Mungu tumefika salama. Safari ilikuwa ndefu lakini tumefika salama na tuko salama kabisa. Tuko tayari kwa kabili Yanga katika mchezo wa kirafiki hiyo siku ya Ijumaa, lakini pia ikiwa ni mwendelezo wa kujipima nguvu na mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na Ligi Kuu Tanzania Bara.
Yako mambo mengi ambayo watu wanazungumzia sana kuhusiana na ujio wa Dar es Salaam Young Africans na mchezo wa timu ya Polisi Tanzania na Yanga. Labda kwako meneja, hebu tuambie kuelekea katika mchezo huu wa siku ya Jumapili, ni nini ambacho ya Ijumaa, nini ambacho nyie kama polisi mtakifanya labda kabla ya gemu hiyo kuanza? Kuna chochote ambacho mtakifanya, aidha kutambulisha wachezaji, aidha kutambulisha jezi zenu au kingine chochote ambacho mnatarajiwa kukifanya?
Kimsingi shughuli kubwa ambayo tutaifanya katika siku hiyo ya Ijumaa kabla ya mchezo ni kutambulisha wachezaji wetu. Na suala la jezi itakuja kwa sababu jezi bado hazijafika, litakuwa na nafasi yake wiki moja kabla ya mchezo, yani ligi kuanza. Kwa hiyo jezi itapatikana lakini kwa sasa hivi hatutambulisha jezi, ila tutatambulisha wachezaji wetu. Lakini jezi zetu nafikiri zilishakwisha kutambulishwa katika mkutano na mdhamini wetu kule Dar es Salaam, watu waliziona. Sasa hatuwezi kutambulisha kwa mara ya pili, zimeshatambulishwa. Suala ni kwamba jezi zipatikane kwa ajili ya washabiki wetu, kwa ajili ya kusupport. Kwa hiyo kilichopo hapa ni kutambulisha wachezaji wetu ambao watu wengi hawafahamu. Ni wapya katika mkoa wa Kilimanjaro, lakini wachezaji ambao wameshacheza Premier League, wanafahamika na watu wengine, na itakuwa ni fursa kwa watu wa mkoa wa Kilimanjaro kuwaona kwa ukaribu kwa sababu watoka katika mkoa wao.
Haya, na nilikuwa natamani pia kuuliza.